Jana kupitia Wasafi TV kumefanyika show kubwa sana ya kuitwa Big Sunday Live, na moja kati ya wageni ambao walitokea kwenye show ile pale kubwa alikuwa ni president kutoka Next Level Music. Hapa namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, unaweza kumuita pia Baba Paula kwa sababu sasa hivi amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao anaongozana sana na mpenzi wake. Tunafahamu waliamua kuyaweka mahusiano yao wazi mara baada ya kuwa na stories nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu pia Rayvanny amesogeza mbele siku ya ndoa yake pamoja na Paula. Sio story, story ni kumuhusu Rayvanny siku ya jana kwenye Big Sunday Live ambapo alizungumza mengi sana. Tunafahamu kuna mchezo wa picha ambao umekuwa ukiendelea kwenye kipindi kile pale, anawekwa msanii huyu upande huu wa huku au msanii huyu upande wa huku. Anaweza kawa ni msanii, anaweza kawa ni mtu maarufu, lakini anaweza kawa pia ni mtu wa karibu wa Rayvanny kwa namna ambavyo pia amekuwa akiishi nao, na inabidi uchague upande mmoja. So kukawa kunawekwa picha tofauti tofauti. Kabla ya picha za AliKiba na Harmonize kuliwekwa picha ya mama yake Paula pamoja na Zari the Boss Lady, na tunafahamu Rayvanny upande ambao yupo ni upande wa Kajala, so aliweza kumchagua Kajala kwenye picha ile pale. Lakini sasa baadaye kuja kuwekwa picha ya Harmonize pamoja na AliKiba, na Rayvanny akaambiwa ni yupi kati ya hao ni fundi. Yeye alimchagua moja kwa moja AliKiba na kisha kutolea maelezo kwa nini kwa Harmonize haijawa vile pale. Ileta kama maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Rayvanny kufanya hivi, kwa sababu wengi walihusisha na mambo yao binafsi ambayo yaliwahi kutokea siku za hivi karibuni. Tunakumbuka kesi ambazo zilisababisha ndugu zetu kutaka kupelekana, sio kutaka actually kupelekana polisi na nini, na naamini pia walikuja kumalizana. So ikahusishwa pia na hiki ambacho aliweza kukizungumza Bwana Rayvanny kwenye interview pale Big Sunday Live. So Rayvanny bwana amesema AliKiba ni fundi zaidi katika muziki wa Bongo Flava na sio sawa kulinganishwa ama kushindanishwa na Harmonize kwenye game hii hii. Na moja kati ya maelezo ya Rayvanny alikuwa akizungumza kuhusiana na Harmonize kuwa ni msanii anayejituma na kutumia nguvu nyingi kudhihirisha kuwa yeye ni mkali, tofauti na AliKiba ambaye cha kwanza yeye ni legend kwenye game ya muziki, lakini pia ana uwezo mzuri na mkubwa sana wa kuimba. So hii ilikuwa ni comment ya Rayvanny kwenye post ambayo ilikuwa ikimuonyesha AliKiba pamoja na Harmonize, na yeye kutakiwa kuchagua yupi ni mkali kati ya hao wawili hapo, hasa kwenye muziki, yani yupi ni fundi zaidi. So karata ya Rayvanny actually ilienda kwa AliKiba, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa pia. So kwa nafasi yako pia unahisi kwamba kusingekuwa na hizi tofauti baina ya watu hawa wawili, Rayvanny angemchagua AliKiba? Una nini cha kuzungumza mara baada ya kauli hii pia ya Rayvanny kwa Harmonize, lakini pia kwa AliKiba, kwa namna ambavyo ameamua kutoa ufafanuzi kwenye swali ambalo aliulizwa kuhusiana na yupi ni fundi wa muziki? Una nafasi nzuri pia kuniambia unachojisikia, yale maoni yako kupitia SamMisago TV. Dondoka kwenye uwanja wa comment hapo, niachie comment yako, mimi nitaicheck as nimekuwa nikifanya hivyo since day one. Big shout out kwa DSTV, wanakuambia biriani liendelee. Unaweza kujiunga na familia kubwa ya DSTV kwa kununua kingamuzi chako sasa hivi na ukaendelea kuenjoy zile burudani nyingi kutoka kwao pia. Na wazungumzia DSTV, na kama bado pia hujasubscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago, fanya hivyo sasa hivi. Turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunaiweka hapa.